Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokuambia mimi leo bwana niko kwa Mange Kimambi hapa. Najaribu kuwaletea stori zote ambazo Mange Kimambi bwana ameweza kuzizungumzia, lakini sikuweza kuwapatia kwa sababu nilikuwa sipo. Na hapa bwana tuko na story ambayo iliweza kuandikwa na Mange Kimambi kuhusiana na Diva the Boss pamoja na mume wake ambaye ni Sheikh Abdurazak Salum. Sasa kilichotokea ni kwamba Mange Kimambi aliweza kutoa skendo kuwa Diva the Boss anamsaliti mwanaume wake Abdurazak na mwanaume mwingine ambaye ni mfanyakazi wa Wasafi ambaye ni Oscar Oscar. Umenipata vizuri eh? Ya kwamba Diva the Boss anatoka kimapenzi na Oscar Oscar, wanapatiana maji zawadi huko, mahaba kama yote, unaona bwana. Sasa hiyo taarifa Mange Kimambi anaitoa au hiyo skendo Mange Kimambi aliitoa kipindi Sheikh Abdurazak Salumu yuko hospitalini anaumwa vibaya kwa malazi ya moyo. Umenipata vizuri eh? Ya kwamba Sheikh anaumwa, anasumbuliwa na maradhi ya moyo. Kwa hiyo ile kitu ikawa imemuumiza sana, huyu Sheikh Abdurazak, ikawa imemkera sana, ikawa imemuuma kusikia skendo hiyo kuwa mke wake anamsaliti, mke wake anamsaliti tena na mfanyakazi mwenzake ambaye ni Oscar Oscar, na aliyesema hivyo ni dada wa taifa Mange Kimambi. Sasa Sheikh Abdurazak Salum bwana ikabidi amjibu huyu sasa ambaye ni mume wake Diva the Boss, ikabidi amjibu Mange Kimambi kwa kuandika kwamba my sister Mange Kimambi, hali yako, natumaini uko vyema. It's true, mimi naumwa na wala sijifanye kama naumwa. Watu ambao wako karibu 24 hours wanaelewa ni kiwango gani cha mateso ya maradhi ya moyo ninachopitia, maradhi ambayo yamenipelekea kuwa na wasiwasi, anxiety, maradhi ambayo yamenipelekea kuwa na wasiwasi sababu najiwazia afya yangu mpaka nimepoteza furaha ya maisha yangu totally. Anyway, siko hapa kuelezea kuhusu afya yangu, bali niko hapa kwa faida ya wengi. Mange Kimambi, mimi naumwa na niko kwenye recovery state, najihangaikia kupona. Kisha unakwenda kuandika mambo ambayo mtu hata awe na moyo mgumu kiasi gani lazima ataumia moyo, na bado una insist watu wanitagi nije kuona kuwa niliye naye ndani ananisaliti na mwenzake ofisini, ukiwa na madhumuni gani ya afya yangu, hali ya kuwa unajua wazi mimi naumwa. Mange Kimambi, nimewahi kukukosea wapi? Kwa nini unataka kunilazimishia kunizidishia maradhi kipindi cha maradhi? Nimenyamaza kwa faida ya moyo wangu mwenyewe, kwa faida ya moyo wangu mwenyewe kutokana na hali inayonipitia au ninayoipitia. Moyo wangu unakwenda mbio sana kila wakati, heart rate iko juu. Kitu ambacho nakitaka sasa au vitu ambavyo navitaka sasa ni amani, ni amani, maongezi ya amani, ili moyo wangu utulie. Lakini unakwenda kuchochea moto pahala pa moto unawaka, na unaandika wazi kwamba nimeze dawa za moyo kabla ya kusoma usaliti ninaofanyiwa nyuma na mke wangu. Unajua inauma kiasi gani kusoma kuwa mke wako yuko deeply in love with someone else outside na wako ofisi moja. Haijalishi ni kweli au uongo, lakini kipindi hichi nipo kitandani na umwa ugonjwa ambao adui mkubwa ni mawazo, kisha unakwenda kunizidishia mawazo. Do you think it's right? Ndio maana nimekuuliza nimewahi kukosea wapi mimi? Nimekuwa Ni mtu wa kushinda mahospitalini usiku wa manane, inakwenda miezi sasa bila mtu yoyote kujua zaidi ya watu nilionao karibu, hali ambayo imenipa anxiety. I'm now officially anxiety patient. Kisha mtu mwenye hali hii kwamba kisha mtu mwenye hali hii unakwenda kuandika unaoyaandika kwenye app yako ili nisome for what for, kwamba ili nisome what for, ugomvi wenu ninyi, mimi naingiaje na afya yangu? Okay, sawa, tuseme sasa tumeshajua ninayeishi naye ndani ana mahusiano mengine nje, serious kiasi hicho cha kupelekeana mpaka zawadi na kubembeleza na kubembeleza mwanaume. Anasema kwamba mimi inanisaidia nini kwenye my recovery process? Mimi ninakuombea heri wewe na kila mmoja wao, na Mungu akuepushie aina ya maradhi ninayopitia mimi, wewe na familia yako, na wao na familia zao. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika au aliweza kuandika Sheikh Abdurazaki kwenda kwa Diva the Boss, kwenda kwa Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi alisema Sheikh anasalitiwa na Diva the Boss, na mtu ambaye Diva the Boss anatoka naye ni mfanyakazi mwenzake ambaye ni Oscar. Yakaja akasema tatizo ni Diva sio Mange Kimambi, limke lako halina akili. Yeah. Yakaja akasema huu ujumbe sio wa Mange Kimambi, huu ujumbe ni wa Diva the Boss. Sisi watu wa Cuba tunaelewa. Kaka pole kwa kuumwa, mtumia Mange Kimambi kukufanyia harambee uende India kwa matibabu. Anasema kwamba huyo Mange Kimambi ana influence kubwa sana, sekunde tu aziishi utapata milioni 100. Anasema utawahi matibabu, halafu wewe amekutumia kama silaha tu, nadhani hana chuki kabisa na wewe.